Abdullah ibn Mubarak anaongelea tabia mzuri tutakaokuwa nao na waja wa Allah ni kuwa na mambo matatu. Anasema tabia mzuri ni kuwa na mambo matatu. Asema talaqatul wajhi wa badhlu nada wa kaffu adha. Tabia mzuri kaffu adha wa badhlu nada wa talaqatul wajhi, ni kujiziwia usiwe ni chanzo cha mwingine kukwazika na kuudhika. Tusiwaudhi watu. Kwa tabia yako usimuudhi mtu, na kwa moyo wako usimuudhi mtu. Leo huenda kwa tabia zetu hatuudhi watu, lakini ndani ya nyoyo zetu lau watu watajua yale yaliyomo wataudhika moja kwa moja, kwa sababu ya zile dhana tunazodhaniana moyoni, dhana tunazodhaniana. Leo kuna kisa nimesikiliza, jamaa mmoja Ramadhani kumi la mwisho amemwalika imamu msikitini, amemwalika imamu kwake kufuturu imamu. Na huyu mtu ilikuwa nyumba anaoishi yeye na mke wake, hana watoto. Akamwalika imamu. Imamu amekuja akafuturu vizuri pale nyumbani. Na pale nyumbani ilikuwa kuna pesa zimewekwa mahali pale karibu kwa meza tu. Baadaye imamu akitoka pesa hizo zionekani bwana. Mke amuuliza mume wake, vipi pesa umechukua? Mume asema la, sijachukua, sisi zilikuwa kwa meza. Sisi hatuna mtoto hapa ndani, pesa zimekosekana. Si mwingine imamu huyu kazichukua. Na siku zote maimamu wepesi kudhaniwa kwamba wameiba. Ni kweli ni urongo? Allah almusta'an alayhi tuklan. Sasa bwana, huyu imamu ndo kachukua hizi hela, kwa sababu hakuna mtoto, ni mimi na wewe. Ikiwa hujachukua, mimi sijachukua, watatu ni nani? Ni imamu. Kwa hiyo kamwambia arudishe hela. Yule jamaa akasema mimi naona aibu kwenda kumwambia imamu, haiwezekani. Sasa kitu kizuri cha kufanya ni huyu imamu tumkate, tuachane naye, tusiwe na muamala wala tusimwalike tena kwetu. Maana tutuibia vingi, kwa siku ya kwanza tushaiba pesa, siku nyingine ataiba nini? Sasa wakamwekea chuki, wamdhania vibaya imamu wa watu. Imamu hajui kinachoendelea. Huyu jamaa ameuhama msikiti, haswali tena, ametoka sasa si swali tena nyuma ya imamu mwizi, si swali kabisa. Imesonga siku mpaka imeingia Ramadhani nyingine. Ile Ramadhani ilipoingia, mume amwambia mke wake, hii ni Ramadhani, ni mwezi wa watu kusameheana, kufuta chuki nini. Kwa hiyo mimi naona tu yule imamu tumsamehe, tumwalike iftari. Yule mke akamwambia basi haina tatizo, mimi nimekubali hilo, lakini kwa sharti moja, aje hapa afuturu, lakini baada ya kufuturu muulize zile pesa alizipeleka wapi. Akama basi kama ni hivyo haina tatizo, maadamu tutaka kusuluhisha ni jambo, ili tusimwekee chuki nini, tusuluhishe. Akaitwa imamu, mashallah, akaekewa vizuri chakula, akafanyiwa takrima nzuri nzuri, akafuturu mpaka akamaliza. Baadaye akamwambia, wajua nini imamu, wakumbuka wakati fulani, siku fulani nilikualika nyumbani, kulikuwa na pesa hapa mezani, ni nani kazichukua? Maana kipi kama hajachukua, mimi sijachukua. Sasa wewe ndio ulikuwa mbakia peke yake, sasa tuambie nani kazichukua hizo hela? Yule imamu akamwambia mimi ndo nilizichukua. Lakini wakati yotoa majibu haya ikawa machozi yanamwaika, machozi yanamwaika, asema nilizichukua hizi pesa na kulikuwa na msahafu karibu, nikazihifadhi ndani ya msahafu. Kinachoniliza mimi ni siku 365 zimepita, nyinyi hamjawahi fungua msahafu. Leo mungeufungua msahafu mngesoma Qur'ani, mungepata hela zenu zote ziko hapo. Sasa wao wamebakia wanamdhania imamu ni mwizi, kumbe imamu amewastiria hela zao. Sasa wamebakia wanamuomba msamaha imamu, tusamehe, tulikuwa tunadhania umetuibia nini. Msiniombe mimi msamaha, mimi ni mja dhaifu. Muombeni Allah msamaha, mmeketi siku zote hamjafungua kitabu chake mkaisoma Qur'an. Sasa Sheikh, mara nyingine waweza mdhania mtu kitu, subhanallah, kumbe yuko mbali na vile unavyomdhania. Na miongoni mwa dhulma ambazo kwamba zinafanywa na mashehe wa leo na maduati wa leo ni dhulma za kudhania wenzao mabaya. Hii ni dhulma kubwa. Leo mtu aweza jiziwia asimdhulumu mtu mali, asimpore mali, asimfanyie ubaya, asimwage damu yake, lakini hawa Wanaokemea kudhulumiana kwa kuibiana, kuporana mali na kumwagana mali, kumwagana damu, wao ndio wanafanya dhulma kubwa ya kuwadhania wenzao vibaya. Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, kuna maneno nimesoma yake nimesahau, lakini ana maana hii: kumharibia ndugu yako Muislamu ardhi yake ni jambo la hatari kushinda kumuibia yeye mali yake. Kumharibia Muislamu ndugu yako ardhi yake, heshima yake ni jambo la hatari kushinda kumuibia yeye mali yake. Hivi nyinyi mwaonaje mwizi aliyeiba mtaani na shekhe ambao kwamba yuongelea ardhi za watu vibaya, ni nani ataonekana mwovu zaidi kwa jamii? Si ataonekana yule mwizi? Lakini kumbe kiuhalisia huyu anayeharibia watu ardhi zao ndo mbaya na hatari zaidi kushinda mtu anaiba mali za watu. Haya ni maneno ya Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Na hili ndio jambo ambalo kwamba limekithirika leo. Wewe uonekane kwamba uko katika manhaj, uko katika haki, uko na msimamo, mpaka uwapige red card wenzako.